Haleluya, haleluya, watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, mahala popote ulipo, unaweza ukaandaa Biblia yako pamoja na daftari yako pembeni, ili pindi tunaposoma Biblia na wewe pia unasoma kwa kufuatilia katika kitabu chako. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana unatupa nafasi kuweza kuwa mahali hapa kwa ajili ya usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Tunaamini Mungu neema yako iko pamoja nasi, upendo wako pamoja na nguvu zako. Ndio maana tunakualika Roho Mtakatifu, tunaomba utusimamie Bwana, ili tunapolisoma neno lako tuweze kulielewa katika sifa na utukufu wa Mungu. Tunaomba rehema maeneo yote ambayo tumekosea, tunaomba Mungu tusamehe kwa damu yako Yesu. Karibu Roho Mtakatifu tusimamie sasa, ili usomaji huu wa neno lako Bwana uweze kuwa na faida na matunda ndani yetu katika sifa na utukufu wa Mungu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, tunaendelea kusoma kitabu cha Kutoka, ikiwa ni moja ya vitabu vya Agano la Kale na ni kitabu kilichoandikwa na Nabii Musa. Karibuni sana wapendwa, siku ya leo katika kitabu hiki cha Kutoka tutasoma ile sura ya 31 na sura ya 32, ambapo katika sura ya 31 tutapata nafasi ya kujifunza juu ya mafundi kujenga patakatifu, lakini pia tutapata nafasi ya kuangalia starehe ya Sabato. Lakini pia katika sura ya 32 tutapata nafasi ya kuona uasi wa wana wa Israeli, jinsi walivyoweza kutengeneza ndama ya dhahabu. Lakini pia tutapata kuangalia juu ya maombezi ya Musa. Tutaona namna Musa anazivunja mbao za Torati. Pia tutapata nafasi ya kuangalia Walawi wanawachinja waasi. Pia tutapata nafasi ya kuangalia jinsi Musa anavyomuomba tena Mungu. Wapendwa, haya na mengine mengi mazuri, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project Bible Society ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 31. Bwana akanena na Musa na kumwambia, Angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda. Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza, yaani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema kilicho juu yake, na vyombo vyote vya hema, na meza na vyombo vyake, na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote, na madhabahu ya kufukizia uvumba, na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na vyombo vyake vyote, na birika na tako lake, na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri, na mavazi matakatifu ya Haruni kuhani, na mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani, na mafuta ya kutiwa, na uvumba wa manukato mazuri kwa ajili ya mahali patakatifu. Sawasawa na yote niliyokuagiza ndivyo watakavyofanya wao. Bwana akasema na Musa na kumwambia, Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Basi mtaishika hiyo sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi, hakika yake atauawa, kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake. Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Mlango wa 32. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu, ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ughairi uovu huu ulionao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Na Bwana akaughairi ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima, na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita maragoni. Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi. Hata alipoyakaribia marago, akaiona ile ndama na ile michezo. Hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Akaitwaa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyiza juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli. Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanyani hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Haruni akasema, hasira ya bwana wangu isiwake, wewe unawajua watu hawa, ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya. Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri, hatujui yaliyompata. Nikawaambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje. Basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyo. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi, ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago, akasema, mtu awa yeyote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko, toka mlango hata mlango, kati ya marago. Kamchinje kila mtu ndugu yake, na kila mtu mwenziwe, na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarejea kwa Bwana akasema, Ah, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa, ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekuambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia. Pamoja na hayo, siku nitakayowajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao. Bwana akawapiga hao watu kwa walivyoifanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya.